Misri hapa pyramids. Mungu ni mwema. Wamisri unaowaona hautawaona. Tunapokuwa hapa Misri, malango ya Masaya, Roho Mtakatifu anasema na mimi kabla sijaanza kusema yale ambayo amesema, lakini ananinong'oneza hapa. When we talk about Egypt, we are talking about the enslavement system. Tunaangalia mifumo ya kiutumwa. Kuna watu wametembea katika utumwa muda mrefu, na Mungu anataka awatoe usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Irama sakarabakosia. Can I hear you praying somebody wherever you are? Siku ya leo kwa neema ya Kristo tunaangalia ule mstari wa 5 tu wa kitabu cha Zaburi sura ya 24. Kumbuka kuna muujiza nimeutangaza, bado halitaisha mpaka nitakapomaliza huduma hii. Aliyeamini na aseme amina kubwa. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hili ndio andiko ambalo tunalisimamia leo. Nini Mungu anataka tuone hapa? Mungu anataka tuone uhusiano uliopo kati ya kutengeneza standards za kiufalme, kingdom standards, na uhusiano wa kubarikiwa. Anasema ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni mtu aliye na moyo safi, mikono meupe, asiye hapa nafsi yake kwa batili, anaweza kushinda mwili wake, anaweza kukizuia kinywa chake. Lakini anasema sasa mtu huyo baada ya kutengeneza hizo standard, anasema atapokea baraka kwa Bwana. Mtumishi wa Mungu unanisikiliza, na huduma haiendi, wewe ni Mkristo na mambo yako hayaendi, nisikilize. Ni cha msingi ni kutengeneza standard. Mungu asimamii mapenzi yako, anasimamia mapenzi yake. Mungu asimamii mambo yako, Mungu anasimamia mambo yake. Na Mungu anaongea si kama unavyotaka wewe. Mungu ni Mungu wa utaratibu. God is God of principles. Watu wengi wanatembea na misisimuko na wanafikiri Mungu anasema, na ndio maana wameambulia mateso ya kihuduma, mateso sehemu mbalimbali. Why they are thinking that it is God communicating. Na wengine hata bado hawajajifunza kuisikia sauti ya Mungu vizuri, but they still trusting that is the voice of God. Samueli alikuwa kwenye nyumba ya Eli na kila siku alikuwepo pale, na alikuwa anamsikiliza Eli, wakati mwingine yamkini hata akiomba ama akisikia sauti ya Mungu. Lakini sauti ya Mungu ilipokuwa inasema, Samueli ilimlazimu kwenda kwa Eli kuuliza, hii sauti ni nini? Umeniita mara ya kwanza, umeniita mara ya pili, umeniita mara ya tatu, kwa nini? Tunao watoto wengi wa kiroho ambao wanaharibika, watumishi wanaharibika, vijana wapenzi wa Mungu wanaharibika. Kwa sababu gani? Wameshindwa kuingia kwenye somo la kujifunza kuisikiliza sauti ya Mungu na kukubali kufundishwa namna ya kuisikiliza sauti ya Mungu. Neema ya Mungu tena usiku wa leo tunakujia kutoka hapa Israeli, Jerusalem, katika milima ya Mizeituni kama unavyoona karibu kabisa na tempo hii. Mungu ametupa neema tena siku ya leo. Sehemu yote unaonifuatilia duniani, kuna watu wananifuatilia wakiwa Tanzania, wengine wananifuatilia kutoka Marekani. Nimepata simu za watu wengine kutoka Kongo na sehemu mbalimbali. Mungu awabariki sana kwa imani kubwa ambayo mnaitumia kutufuatilia. Mungu akubariki sana. Na Mungu alinipa mzigo wa kuzungumza kwa habari ya kuinuka kwa maadui na watesi na namna ya kushughulika na maombi, namna gani utaomba wanapoinuka watesi na maadui katika maisha yako. Kwa wale walionifuatilia tangu siku ya kwanza, nilikuwa naonyesha sababu za kuinuka kwa watesi ama maadui katika maisha yetu na namna ya kushughulika. Sababu ya kwanza ambayo tuliisema, nilisema watesi ama maadui wanaweza kuinuka kwa sababu ya kuvuruga mahusiano na Mungu. Wana wa Israeli walipokuwa wanamtenda Mungu dhambi, njia pekee ambayo Mungu alikuwa anaitumia kuwaadabisha Israeli ni kuwainua watesi. Tukasoma kile kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza, utaona Mungu anawaambia kwa sababu mmenikosea na kwa sababu mmetenda dhambi, basi sitawaondoa maadui zenu katikati yenu, na badala yake watakuwa mwiba kwenu na miungu yao itawatesa. Jesus also was invited to the marriage with his disciples. When the wine was gone, Jesus' mother said to him, "They have no more wine. They have no more wine." And Jesus said to her, "O woman, What we have you to do with me? My hour has not yet come. His mother said to the servant, do whatsoever he tells you. Now, 6 stone jars, the kind used by Jews. Unavyoendelea kusoma unaona mahali hapa ndipo ambapo Yesu aligeuza maji yakawa divai.
Na niko mahali hapa ambapo Yesu aligeuza maji yakawa divai. Ukisoma maandiko anasema Yesu akasema, mama, nina neno gani nawe? Kuna watu mnapita kwenye situation mbalimbali ambazo zinahitaji mkono wa Mungu kuzigeuza hizo situation. Malango ya masaa haya nikiwa katika balasi hili ninakuombea in the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Kila eneo unalolipita ambalo ni gumu, eneo la kutindikiwa kwenye kazi, kwenye uchumi, kwenye biashara, eneo lolote, Bwana akageuze na akaongeze katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo ifunuliwe kwako. Let the grace of God be revealed upon your life in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Bwana hauelezeki.
Hapa ndipo mahali ambapo Zakayo aliambiwa shuka upesi. Zakayo alikuwa ni mtu ambaye mwenye mali, mwenye fedha nyingi, lakini alisikia mara nyingi habari za Yesu. Lakini katika nyakati zote aliposikia Yesu anapita mahali hapa, maandiko yanasema alipanda juu ya mkuyu huu ninaokuonyesha hapa, huu. Na wakati yuko pale, maandiko yanasema Yesu Kristo alipofika hapa alitazama, akamwambia shuka, tena akamtaja kwa jina. Kuna watu wengi Yesu anawajua kwa majina, lakini kuna miti mlioipanda. Wengine ni mali zenu, wengine ni vyeo vyenu, wengine ni madaraka yenu, wengine ni heshima mlizonazo. Na Bwana anakuambia siku ya leo, shuka, shuka upesi. Chochote unachokutana nacho kinaweza kuwa mkuyu wako. And here it's a prophetic message for you. Shuka upesi. Wengine mmepanda kwenye magonjwa, afya zenu zimeteswa, magonjwa yanawatesa na wanonea. In the mighty name of Jesus, shuka upesi kwa jina la Yesu. Receive it wherever you are in the name of Jesus. Receive healing in Jesus' name. Nipo katika hichi kisima cha Bethsaida, mahali ambapo maandiko yanasema palikuwa na jamii kubwa ya wagonjwa, sawasawa na kile kitabu cha Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Ni mahali ambapo palikuwa na jamii kubwa ya wagonjwa wanakusanyika mahali hapa, na malaika hushuka na akatibua maji haya unayoyaona. Yule ambaye anaingia wa kwanza, maandiko yanasema alikuwa akiponywa, alikuwa akifunguliwa na alikuwa akiwekwa huru. Ni katika eneo hili jamii kubwa ya wagonjwa wamekuwa wakiingia na kupona. Malaika wa Mungu amekuwa akishuka na kuachia uponyaji kwenye maisha ya wao. Na ni eneo hili ambalo Yesu alimponya ndugu ambaye aliteseka kwa muda wa miaka 30. Na katika huduma yetu, uponyaji ndio wito na sehemu kubwa ambayo Mungu ameweka kwangu. Mimi kufika hapa siku ya leo ina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho, ina maana kubwa sana katika wito wangu na katika huduma yangu. Nami kwa mamlaka hiyo hiyo natamani nitumie nafasi hii kuomba pamoja na wewe. Yeyote ambaye utapata klipu hii, haijalishi unaumwa na kitu gani au haijalishi umeumwa kwa muda gani, lakini ikiwa utapata klipu hii sehemu yoyote ulipo, Mungu ninayemtumikia anaenda kukuponya na kukufungua. Wewe Mungu uliyeniita na kunisimamisha, ukaweka huduma na kuniita kwa njia ya uponyaji, wewe ndio ulinionyesha viwete wakitembea, wewe ndio ulinionyesha vipofu wakiona, wewe ndio ulinionyesha wasio na viungo vikitokea. Na mimi nimefika mahali hapa pa agano tangu agano la kale hata sasa. Father, I pray in the name of Jesus. I pray in the name of Jesus. Let the anointing of healing increase in my life in Jesus' name. And I pray for everyone who is watching me right now. In the mighty, terrible name of Jesus. Let the anointing of healing touch them in the name of Jesus. Walio na ukimwi wafunguliwe. Walio na kansa wafunguliwe. Be healed in Jesus' name.
Ukuchezee na macho yangu ya
Ya mahali hapa ndipo ambapo Yesu aliomba na kufunga kwa siku 40. Kwa kweli safari ni ndefu kutoka huko chini mpaka hapa tulipofika. Na mahali hapa ndipo Yesu alipokaa akaomba kwa siku 40, usiku na mchana. You can imagine the place. This is a humble place. Ni mahali ambapo kwa kweli pananyenyekeza.
Kama ingekuwa ni mimi na wewe, isingekuwa rahisi kukaa mahali hapa kwa siku 40 bila chakula, bila maji, bila chochote. We are here. Tunaenda kuomba prayer point tatu. Jambo la kwanza, Mungu atupe neema ya kushinda majaribu. Kumbuka ni mahali hapa ambapo Yesu alishinda majaribu, majaribu mengi ambayo alipewa, lakini zaidi ya yote yote alikuwa yanahusiana na ubinadamu wetu, kiburi, tamaa na vitu vyote vinavyofungamanishwa na ulimwengu huu. And I want to pray for you wherever you are in Jesus name. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya eneo hili katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya kila mmoja anayenifuatilia na aliye chini ya neema hii. Mungu uliye hai, mahali hapo ulikaa siku 40 usiku na mchana, na anga limefunguka kwa ajili yetu. Father, I pray for everyone in the name of Jesus. Let your mercy, let your grace be revealed in Jesus name. Mkono wako Mungu wa ajabu ukawaokoe watu na majaribu. Okoa ndoa zetu, okoa huduma zetu, tulinde na kiburi cha dunia hii, tulinde na kila aina uharibifu. E Bwana, watumishi wa Mungu, wainjilisti, wachungaji, watoto wako makanisani, wahudumu wa kanisa, Mungu uliye hai, I connect everyone with this kind of grace. Namuunganisha kila mmoja, wa mama, watoto, vijana. Nitakwambia kwa nini tunaenda kuomba kwenye ukuta huu na kwa nini maombi haya ulionipa yote nitayaingiza katika pango hili unaoliona hapa. Kama unavyoona hapa, maombi ya watu wengi yamewekwa, yamechomekwa. Ni sehemu maalum sana iliyowekwa wakfu na Mungu tangu wakati wa Suleimani. Sasa tutaenda kusoma maandiko machache, tutaenda kusoma maandiko machache ili ya kwamba tukaanze maombi. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 ule mstari wa 15 akasema, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa. Kwa hiyo Mungu ana agano na Israeli kwa habari ya eneo hili. Eneo la kwanza ambalo Mungu ana agano nalo, ana agano la kusikia maombi yote ya watu ambao watayaomba mahali hapa. Mahali hapa. Kumbuka Mungu yuko kila mahali, lakini sio kila mahali Mungu hujidhihirisha.
Mwambie Mungu asamehe, mwambie Yesu atakase, atakase familia yako, atakase ndugu zako, atakase marafiki zako. Tunasogea kwako, tunaomba rehema Mungu wangu, Mungu uliye hai, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu na rehema. Baada ya kuomba rehema, mwambie Mungu asante kwa yote ambayo ameyafanya kwenye maisha yako. Tunashukuru kwa uzima, tunashukuru kwa baraka nyingi ulizoziachia kwetu. Tunashukuru Mungu, tunasogea mbele zako kwa shukrani. Asante kwa kutuinua, asante kwa ajili ya kanisa, asante kwa ajili ya wamama, asante kwa ajili ya vijana, asante kwa ajili ya familia tofauti tofauti. Father, we say thank you for your mercy and your grace. Ribo sakarabaha.
Bwana inuka usiku wa leo. Nani kama we Bwana, shujaa wa vita, shujaa wa vita, uliyesema wa Misri tunaowaona wala hatutawaona tena. Mungu uliye hai, Mungu uliye sawasawa na Zaburi ya 35, ninakabidhi watesi hawa mikononi mwako, sawasawa na Zaburi ya 35, lisiwepo neno lolote lililoandikwa kwenye Zaburi ya 35 lisilotimia. E Bwana, Father, we believe and pray. Anza kumshukuru Mungu, maana Farao na jeshi lake wamezama. Farao na jeshi lake kwenye huduma, Farao na jeshi lake kwenye ndoa, Farao na jeshi lake.
Unatawala duniani, unatawala.
Sasa mtoto wa Mungu unayenifuatilia, mimi niko mahali ambapo walitaka kumtupa Yesu kabla ya wakati. Angalia hayo maporomoko jinsi yalivyo, na hakika hapa ni poromoko kubwa sana linalotisha, unaweza ukaona we mwenyewe, lakini maneno ya Mungu yanasema alipita katikati yao. Tunasimama malango ya masaa haya, wale malaika ambao walimtokea Bwana Yesu na hapa akapita katikati yao. Au malaika watokee kwenye kazi yako, utapita katikati yao, utapita kwenye magonjwa, utapita kila roho iliyosimama katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kukupinga katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kumkamata walikuwa nayo, uwezo wa kumkamata walikuwa nao, lakini katika jina la Yesu, Yesu alipita katikati yao. Tunakataa huduma zetu hazitakufa kabla ya wakati, ndoa zetu hazitakufa kabla ya wakati, hasa lile kusudi la Mungu. We pray in the makasika rokosokotobaha rakasika tarabaha.
Niko hapa mahali ambapo Simoni Mkirene alimsaidia Bwana msalaba. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 27 ule mstari wa 32, Biblia inasema hata walipokuwa wakitoka wakamwona mtu Mkirene jina lake Simeon, huyu akamshurutisha auchukue msalaba. Ukisoma Marko sura ya 15 ule mstari wa 21 inasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani. Mkirene huyu alikuwa ni Mwafrika na alikuwa anatoka katika shamba. Hapa ndipo ambapo alilazimishwa kuubeba msalaba wa Kristo na akamsaidia Yesu mpaka Goligota kule tulipotoka. Nataka niombe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akupe neema. Habari hizi za ufalme wa Mungu zitaenea dunia nzima. Habari hizi za ufalme wa Mungu zitatoka Afrika na sehemu mbalimbali, zitazunguka katika dunia nzima katika jina la Yesu Kristo. We pray in the mighty name of Jesus. Tutabeba habari njema za ufalme. Viwete watatembea, vipofu wataona, maskini watahubiriwa habari njema za Mungu.
Wala hayasemeki.
Niko hapa Gethsemane, mahali ambapo ilikuwa ni sehemu ambayo Yesu anatumia kuomba kwa muda mrefu, na ni mahali ambapo maombi yake ya mwisho yalifanyika hapa. Hapa ndio mahali ambapo alianguka mara tatu akimwomba Mungu akisema, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Mahali hapa ndipo ambapo Yuda alimsaliti Yesu, na ni mahali ambapo Yesu amekuwa akiomba kila wakati. Niko hapa pamoja na wewe kuyaombea mahitaji yako. Tunaomba kwa habari ya mahusiano yetu na Mungu. Mungu atulinde katika nyakati za uharibifu, nyakati zinazokuendea dunia, kama ambavyo ulisimamia msalaba, msalaba kama alama ya kwamba ni mapenzi ya Mungu. Nasi tunajua ni mapenzi yako katika hizi nyakati za mwisho. Kuna maeneo kanisa yatapita ili kudhibitisha, ili kutunza saburi ulioiweka. Father, we pray in the name of Jesus. Tusitindikiwe na imani, tusitindikiwe na imani. May the Lord give you grace, grace to overcome every temptations, grace to overcome every kind of barriers and stagnations in Jesus' mighty name.
Unatawala duniani, unatawala.
Niko hapa eneo la Golgotha. Eneo hili lina historia kuu tatu ambalo natamani niseme na wewe, na ni eneo lenye ushindi katika Agano la Kale na Agano Jipya. Ni katika eneo hili, kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa research ambazo zimefanyika, inasemekana ya kwamba Daudi alimpiga Goliati katika eneo hili. Kwa ushindi wa Israeli ulipatikana mahali hapa katika mji huu wa Golgotha. Lakini pia katika eneo hili katika Agano Jipya ni eneo ambalo linatafsirika ya kwamba ni eneo la ushindi pia. Ni mahali ambapo mtumishi wa Mungu Stefano alipigwa mawe na kuuawa katika mji huu ama katika eneo hili. Lakini zaidi ya yote, ukisoma kile kitabu cha Marko sura ya 15 ule mstari wa 22, 21 na kuendelea, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao na Iskanda na Rufo, ili achukue msalaba. Wakamleta mpaka mahali palipoitwa Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Kama unavyoona pale inaonyesha kabisa hiyo alama ya fuvu la kichwa. Sema wakamchukua, wakamleta mpaka mahali palipoitwa Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiupokee. Wakamsulubisha, wagawana mavazi yake, wakayapigia kura, kila mtu akaitwaa. Katika eneo hili la Golgotha ndio mahali ambapo Yesu Kristo alisulubiwa. Lakini katika eneo hili hapa natamani niombe na wewe. Hapa ndipo ambapo ukombozi ulifanyika. Hapa ndipo ukombozi ulipatikana katika jina la Yesu Kristo. Sehemu yote unahitaji ukombozi, ukombozi wa kiroho katika jina la Yesu. Dhambi zinazokutenga, dhambi zinazokukinga kwa upesi, zinazofuatilia maisha yako, wengine ni dhambi za kurisi, tunakuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika katika ardhi hii katika jina la Yesu Kristo. Dhambi za siri, dhambi za wazi katika jina la Yesu Kristo. Yesu aligongomelewa msalabani ili ya kwamba uwekwe huru. Every sin power, nguvu ya dhambi kwenye utumishi wako, nguvu ya dhambi kwenye utumishi wako, nguvu ya dhambi kwenye maisha yako ya imani, I break it in the name of Jesus Christ. I break it in the name of Jesus Christ. I break it in the name of Jesus Christ. Receive your salvation right now. Pokea ukombozi, ukombozi dhidi ya dhambi, ukombozi dhidi ya dhambi katika jina la Yesu Kristo. Nasema ukombozi dhidi ya dhambi katika jina la Yesu Kristo. Ukombozi.
Dhidi ya dhambi. You demon, I command you out in the name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus Christ. Ondoka, achia mawazo yake. Wengine wametekwa kwenye fikra, wamekamatwa kwenye akili. I set you free in the name of Jesus Christ. I set you free now. Be free in the name of Jesus Christ. Be free in the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya msalaba wa eneo hili na kuweka mbali na vifungo vya dhambi. Every sin power in Jesus mighty name. Natangaza ukombozi kwenye familia, natangaza ukombozi kwenye uchumi, natangaza ukombozi sehemu mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Tazama, alipigwa kwa magonjwa yetu, alijeruhiwa kwa madhaifu yetu. Natangaza uzima, ukombozi kwenye afya, ukombozi sehemu sehemu. Be delivered wherever you are. Receive your total deliverance. Total deliverance. I say total deliverance. Be delivered now in the name of Jesus Christ. Be delivered now in the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka na uwe efata.
Unatawala duniani, unatawala Jehova, unatawala milele, unatawala mbinguni, unatawala duniani, unatawala Jehova, unatawala milele.
Niko hapa katika bustani ya Yusufu Arimathaya, mahali ambapo Yesu Kristo alizikwa na siku ya tatu akafufuka. Ni eneo hili ambalo mtu wa Mungu huyu aliliandaa maalum kwa ajili ya kaburi lake, lakini Yesu Kristo alipokufa akatoa, kama unavyoona kule chini, kama tulivyoomba, akatoa na Yesu Kristo akazikwa mahali hapa, lakini siku ya tatu akafufuka. Mimi ninakuombea jambo moja ambalo ni la neema sana mahali hapa na ufunuo ambao nimeupata. Kuna watu wameandaa vitu kwa ajili yao wenyewe. Hebu Mungu afanye jambo, wageuze mioyo yao ikuelekee katika jina la Yesu Kristo. Huyu ndugu alikuwa ameandaa kaburi lake mwenyewe, ni tajiri mkubwa, ameandaa kwa ajili yake. Lakini Yesu alipokufa akajitoa, Yesu akazikwa mahali hapa. In the name of Jesus Christ, let God arise your destiny helpers in Jesus name. Mungu awatoe wasaidizi wa ndoto zako, wasaidizi wa hatima yako, watakaoguswa kwa ajili ya huduma yako, watakaoguswa kwa habari ya maisha yako. In the mighty terrible name of Jesus we pray. Tunaomba kwa ajili ya wasaidizi wa hatima katika jina la Yesu, kwenye huduma yako, kwenye kazi yako, kwenye utumishi wako. In Jesus mighty name, receive your destiny helpers. Amen.
Unatawala milele.
Niko hapa katika kaburi la Yesu Kristo. Kama unavyoona hapa ndio mahali ambapo Yesu Kristo alizikwa ama Yesu Kristo aliwekwa. Na nataka tuingie huku ndani tukaombe, lakini pia zaidi ya yote ni kukuonyesha ya kwamba hayupo hapa, amefufuka kama alivyosema. Hayupo hapa, amefufuka kama alivyosema. Na hapa ndipo ambapo mwili wake uliwekwa ukahifadhiwa, na baada ya siku tatu malaika wa Mungu akaja akaliviringisha jiwe na wakatangaza ya kwamba hayupo hapa, Yehova yu hai, Yehova yu hai. Mataifa na tumsifu, tumsifu kwa sababu yu hai, tumsifu kwa sababu yu hai. Kaburi lilishindwa kumshika, akatoka kama shujaa. Nami natangaza katika jina la Yesu Kristo. Yesu si tu kwamba alikufa, ushindi wetu upo katika kifo chake, ushindi wetu upo katika kufufuka kwake. Nami natangaza katika jina la Yesu, kila hali iliyokufa kwenye maisha yako ifufuke tangu sasa katika jina la Yesu. Kama vile ambavyo eneo hili ni empty, ndivyo natangaza katika jina la Yesu. I declare, I decree under the grace of our Lord Jesus Christ, kwa neema ya Kristo Yesu Bwana, ndivyo ambavyo natangaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila hali iliyokufa kwenye maisha yako, yamkini ndoa yako imekufa, yamkini huduma yako imekufa, yamkini elimu yako imekufa, yamkini vitu vingi ulivyonavyo kwenye maisha yako ni kama vile katika hali ya kufa. Nimekuja kuvitangazia ya kwamba havina haki ama uhalali wa kubaki katika hali ya kufa, kwa sababu Yesu Kristo alipofufuka alifufuka pamoja nacho. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kazi yako ifufuke, afya yako ifufuke, huduma yako ifufuke. Arise and shine in Jesus name.
Inamaya no nana yana, inamaya sona yana maya no ina.
Hapa ni mahali ambapo Yesu Kristo alipaa na kwenda mbinguni. Ni maeneo ambayo katika ulimwengu wa roho ni lango la maanga yote. For Jesus to pick this area, it's simply defined, it is a heaven which is open until today. Ni mahali hapa Yesu alisimama na akaondoka kwenda mbinguni, na maanga yakafunguka, na maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na kuendelea, akapokelewa juu akaenda. Niko hapa kuomba kwa habari ya maanga ya kiutumishi, maanga ya kiuchumi, maanga sehemu mbalimbali, popote pale unaponifuatilia. Mungu ametupa neema ya kupambana na kuvuka maanga sita. Sasa tunaenda kuingia anga la saba. I use this point as a prophetic location right now in the name of Jesus Christ. Baba, tunakushukuru kwa neema zote na kwa utetezi wote, na saa imefika ya kulithibitisha neno lako, kuthibitisha yale ambayo ulisema juu yetu, juu ya utumishi wetu, juu ya ndoto zetu na maono tulionayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa kutupa neema ya kuingia anga la saba, anga lenye utukufu mkuu kwenye huduma zetu, anga lenye utukufu mkuu kwenye uchumi wetu, anga lenye utukufu mkuu kila mahali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Niko hapa mahali ambapo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba. Eneo hili ndio linaloaminika ya kwamba Yesu aliwafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba, sawa sawa na kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 9. Maombi haya ambayo Yesu alitufundisha hapa ni maombi maalum yanayotupa ramani nzima ya maisha yetu ya namna ya kuomba, kama ambavyo tulipewa mafunuo na maarifa ya namna ya kuomba. Let the spirit of prayer be upon you. Roho wa maombi awe juu yako. Roho wa maombi awe juu yako. Imasokotorobosikapa. Heri maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao, ni wa kwao. Haleluya, haleluya. Unaona mahali ambapo Yesu alifundisha wanafunzi wake, heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Blessed are the peacemakers. Je, wewe ni mpatanishi mahali popote pale ulipo? Glory to our Lord Jesus Christ. This is an exactly area where Jesus Christ teaches disciples. Mahali pekee ambapo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake. Kasoma kitabu na kupa assignment kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 5, sura ya 6, sura ya 7 na sura ya 8. Yesu alijenga msingi wa kwanza hapa kuwaandaa wanafunzi wake katika nyakati hizi. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kunifuatilia kutoka hapa Galilaya. Ziwa Galilaya ni hili unaloliona hapa. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na ziara yetu hapa. Mkono wa Mungu ni mkubwa. Tupo kwenye eneo ambalo kama unavyoona, hili ni eneo ambalo kwa sasa kuna msikiti kama ambavyo kwa tunakuonyesha kwenye picha, lakini tayari ramani nzima ya ujenzi wa hekalu jipya na structure ya hekalu hilo ni kama unavyoona hapa. Kwa mujibu wa maandiko, msikiti huu unaouona utavunjwa, ule unaouona pale utavunjwa ndani ya siku 3, na hekalu hili la Mungu linaenda kujengwa. Itakuwa ni papo kwa papo. Na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa maandiko unagundua hii ndio alama pekee iliyobaki katika Biblia ambayo ndio itakayoonyesha kuja kwa Yesu Kristo na ukamilifu wa imani yetu. Endelea kujiunganisha, mambo yamekaribia mwisho kabisa. Be happy and make sure that you are holy in Jesus name. Shalom.
Nguvu zako Mungu wetu twazihisi ndani